Ndugu zangu wananchi wa Arusha, licha ya kwamba nimekuja hapa leo kuzungumzia masuala ya Jeshi la Wananchi, lakini kwa sababu mimi ni rais wa wote, nafikiri mtaniruhusu pia nikizungumza mambo mengine mbalimbali. Arusha oye! Arusha oye! Ndugu zangu, tangu tuingie madarakani katika awamu ya tano, tuliahidi kupitia ilani yetu ya uchaguzi kwamba yapo mambo ambayo ni lazima tuyatekeleze. Tuliahidi mambo haya kuyatekeleza kwa sababu tunatambua kwamba Tanzania ina rasilimali za kutosha, na isingekuwa vyema Tanzania kuwa tunaendelea kulialia wakati ni nchi tajiri. Lakini utajiri wetu labda ni ule msemo wa kusema tumeukalia utajiri wetu, watu wengine wanauchezea, alafu sisi ambao tunastahili kufaidi matunda ya utajiri tuliopewa na Mungu tumekuwa tunapata shida. Na ndiyo maana ndugu zangu wana Arusha na Watanzania kwa ujumla, nilipoingia madarakani, mimi pamoja na serikali yangu tuliamua kwamba sasa tubadilike mwelekeo. Na unapoamua kufanya mabadiliko, mabadiliko yoyote huwa yana machungu madogo kwa wale ambao huwa ni wagumu kubadilika, na hasa mafisadi na majizi lazima waumie tu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuliamua tufanye mambo kwa ajili ya wananchi wa kawaida, na ndiyo maana tulipoamua kuingia madarakani, kwanza tulihakikisha kwamba makusanyo ya nchi kwa ajili ya kodi lazima yaongezeke. Yameongezeka kutoka wastani wa bilioni 800 hadi trilioni 1.2 hadi trilioni 1.3. Hivyo kupunguza fedha za kunywa chai na semina na makongamano katika ofisi za serikali. Baada ya kuchukua hii hatua, tulifanikiwa kupata fedha ambazo tukawa tunazituma kila mwezi karibu bilioni 20 kwa ajili ya kutoa elimu bure kwa watoto wetu. Watoto wetu wameendelea kupata elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Na hivyo wanafunzi waliokuwa wamejiandikisha kuanzia darasa la kwanza kwa mwaka jana wakawa wameongezeka kwa zaidi kutoka milioni 1 hadi milioni 2. Tumeweza kupata fedha ambazo sasa tunaanzisha miradi mikubwa. Tumeweza kununua ndege 6, kitu ambacho hatukuwahi kufanya hivyo siku za nyuma. Na kwa jiji la Arusha ambalo ni jiji linaloendana na utalii, huwezi ukaendeleza utalii bila kuwa na ndege ambazo zinaleta watalii. Katika fedha hizo hizo ambazo tunazikusanya na kubana matumizi, tumeweza kuanza kujenga reli kwa kutumia fedha zetu wenyewe. Sasa hivi tunajenga kilomita 300 ya reli ya kisasa ya standard gauge itakayokuwa inaendeshwa kwa kutumia umeme, inayokwenda spidi ya zaidi ya kilomita 160 kwa saa, inayobeba mizigo mingi zaidi kuliko hii ya sasa. Ujenzi unaendelea, lakini tumetangaza tena section nyingine ya kutoka Morogoro kwenda Dodoma, na uhakika wiki inayokuja napo mkataba utasainiwa kwa ujenzi huo huo wa standard gauge ili tuweze kujenga uchumi wa nchi yetu. Huwezi ukawa na nchi ya viwanda wakati huna umeme. Ninyi wananchi wa Arusha ni mashahidi, tulikuwa na viwanda vingi tu hata hapa Arusha, leo havipo. Tunataka tuwe na viwanda ili vijana wetu wanaomaliza shule, mama zetu na vijana wetu na baba zetu waweze kupata ajira.
Wakishapata ajira, hayo ndiyo maendeleo ya uchumi, na huo ndio uchumi tunaoutaka, na hayo ndiyo maelekezo ya serikali ya awamu ya tano. Lakini huwezi ukajenga uchumi wakati wapo mafisadi wanaendelea kula uchumi. Ndio maana tumeamua kuanza kushughulika pia na mafisadi waliokuwa wanaendelea kula uchumi wa Watanzania maskini. Wale tunaendelea kuwashughulikia, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani na kuwafukuza na kuwatumbua. Wewe Ita Vyovyote, Tutavifanya. Lengo tuhakikishe fedha ya serikali inayotumika, fedha ya wananchi hawa wanyonge, iende kwa wananchi.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.